Mursalin sayyidina wa habibina wa shafiina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, faqad qala Allah tabaraka wa ta'ala wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Sadaqa Allahu al-azim. Alhamdulillah, mwanzo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukutanisha sehemu tukufu hii kwa siku tukufu hii kwa mwezi mtakatifu huu tulionao. Pia Mwenyezi Mungu kutukusanya na ndugu Waislamu, kwa sababu kila Muislamu ana siri yake, ana shafaa yake. Hakikisha ndugu Muislamu usimdharau mwenzako Muislamu. Hakikisha hilo jambo. Hakikisha ndugu Muislamu usimdharau mwenzako Muislamu. Narudia tena mara tatu. Hakikisha ndugu Muislamu usimdharau mwenzako Muislamu. Ni upi Muislamu? Ni mwenye kusema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Huyo ndiye Muislamu. Kisha kama kuna masuala yataulizwa, lakini kama yuwaswali haswali, mpe nafasi yake ya ile la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akiwa yuwaswali muongezee cheo, akiwa yuwatoa na sadaka, yuwaenda na hija, yuwafunga na somu za sunna, yuwaswali swala za sunna, muongezee cheo chake. Lakini yule ambaye hata ambaye haswali, yeye ni Muislamu, usimpokonye nafasi yake ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Leo tumependa kuchagua mada ya kuuaga mwezi wa Ramadhani, alafu yataingilia na mengine mawili matatu ambayo yatakuwa hayana budi kuingia. Leo tuko katika tarehe 24 ya Ramadhani, ina maana zimebakia siku 5 ama 6. Zimebakia siku 5 ama 6 kumalizika Ramadhani. Na kumalizika Ramadhani ina maana ni kumalizika network ya haraka ya kupeleka ibada na dua kwa haraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu hichi lazima tukufahamu na tukubali. Kuna vitu Mwenyezi Mungu ameziumba zina siri zenyewe, zina siri Mwenyezi Mungu ameziumbia, zina baraka, zina mambo ambayo si ya kawaida. Kwa mfano hata farasi ni hayawani ambaye hana akili, lakini kuna farasi wa Jibril. Farasi wa Jibril ana taathiri, Mwenyezi Mungu amemjalia akikanyaga sehemu kupatikana uhai. Farasi wa Jibril Mwenyezi Mungu amemjalia akikanyaga sehemu kupatikana uhai, yani kitu kilioko hai chapatikana. Ndio maana hata makafiri waelewa. Kuna bwana mmoja akiitwa Musa Samiri, huyu alikuwa ni kafiri na alikuwa katika zama za Nabii Allah Musa bin Imran. Akamuona Jibril amefika pahala wakati wa kuangamiza Firaun. Wakati wa kuangamizwa Firaun, Jibril alikuwa na farasi wake na kina Firauni wana farasi wao. Huyu farasi wa Jibril kila akikanyaga sehemu, huyu Musa Samiri ambaye ni kafiri yuaona ile sehemu kumemea mimea au manyasi au kitu chenye uhai, akajua kwamba mimi nina uwezo wa kutengeneza kitu kikawa na uhai kwa sababu ya baraka ya huyu kwato, ile miguu ya farasi wa Jibril. Ndio Musa Samiri akatengeneza kigombe. Kile kigombe watu wakakiabudu. Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar qala hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasiya. Musa Samiri awaambia wale Banu Israili, huyu ndiye Mungu wenu, ndiye Mungu wa Musa. Lakini Musa ansahau, amesahau, ameenda kumtafuta Mungu huko, kumbe Mungu yuko hapa. Alifanya nini Musa Samiri? Alichukua ile mchanga wa athari ya farasi wa Jibril, sio Jibril mwenyewe, farasi wa Jibril ana athari ya uhai, alafu ndo akachukua akatia katika kile kigombe, kikatoa sauti, lahu khuwar, kikatoa sauti yani kama chenye uhai. Ndo mabaniani mpaka leo waabudu kigombe kwa sababu ya kuwekewa na Musa Samiri.
Twazungumza kuhusu siri na baraka ya baadhi ya vitu. Kwa hivyo huyu ni farasi wa Jibril. Mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani tumeambiwa mtu akiswali sunna ni sawa na daraja ya faradhi. Mtu akiswali sunna katika mwezi wa Ramadhani au akifanya jambo la sunna ni sawa na aliyefanya jambo la faradhi katika miezi mingine. Ni hadithi ziko na zimefuatiliwa njia zake, si moja, si moja njia zake, hadithi yaweza kutegemeka. Lengine, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusifu kwa sifa nyingi. Mwezi wa Ramadhani ndio umeteremshwa Qur'ani. Ikiwa ndio mwezi ulioteremshwa Qur'ani, ina maana hunu mwezi una uzito. Tusiangalie tu juu juu haya mambo, tuangalie Qur'ani ikiwa imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani, ina maana hunu mwezi wa Ramadhani una uzito sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, lau anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aitahu khashian mutasaddian min khashyati llah. Lau hii Qur'ani tungeliteremsha kwenye jabali, basi jabali ungeliona lina hofu, limepasuka pasuka kwa sababu ya kumcha Mungu. Ina maana Qur'ani imefahamika na majabali, jabali lina hofu ya kuiogopa Qur'ani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa Qur'ani, kweli ameteremshiwa Mtume Muhammad, lakini baada ya walaqad yassarnahu, Mwenyezi Mungu ameifanyia wepesi Qur'ani akaiteremsha katika kifua cha Mtume Muhammad, kwa sababu kifua chake kina uzito. Yeye Mtume akatusahilishia sisi. Yeye alipoisoma alisoma ni mbichi ambayo sio yote mwenye kuweza kuichukua. Ndio maana masahaba walikuwa hawasikii Qur'an. Jibril alipokuwa kumteremshia Mtume Qur'an, masahaba watuambia usikia kama sauti ya kengele, kama vile simu ukiweka sikioni kwako wewe wasikia, mwenzako asikia kuruu, kama mlio tu. Kwa hivyo ina maana ule uzito wa Qur'ani kuteremka alokuwa akifahamu ni Mtume peke yake. Sayyidatina Aisha atuambia alikuwa akiteremshiwa twasikia kama kengele ama gurumo vile gururu, yani mambo ya utisho yani. Lakini mbona Mtume alikuwa hatishiki? Kwa sababu ana uzito, ana yake Mwenyezi Mungu amempatia. Qur'an alipoteremshiwa akawa na uwezo kuichukua. Na mwezi wa Ramadhan, ikhwat al-iman, ina maana shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran, mwezi wa Ramadhani ndio umeteremshiwa Qur'an. Ina maana mwanzo kuna Lailatul Qadri itakuja mbele, ama ishakuja, Mwenyezi Mungu ajalie kama ishapita atutakabalie, na kama hijaja inshallah tuipate katika mambo ya kheri. Lailatul Qadri ndio iliteremsha Qur'an, na uzito wake Lailatul Qadri tutaieleza inshallah. Mwezi wa Ramadhani una uzito wake, ndio ukaweza kuwa ni bahasha ya barua, ndio dharf, yani ndio chombo cha kuweza kupokea Qur'ani kuteremka. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao aliyepewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo utume, kuteremsha Qur'ani, Lailatul Qadri, zote ziko katika mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu hiyo tusifurahikeni tena, tulitie maanani sana, tusifurahike kwamba mwezi wa Ramadhani wamalizika. Na mwenye kufurahikia lolote, mwenye kufurahikia kwamba mwezi wa Ramadhani wamalizika, alete istighfari nyingi, aliye kwa Mola wake, haswa leo usiku aanze kulia. Ikiwa wewe una mahaba, wapenda, wapendelea mwezi wa Ramadhani umalizike. Kwa nini tukasema hivyo? Lakini kuna watu wana kazi zao za baharini, kuna watu wanakazamia kamba, na madhhabi Imam Shafi ukizamia kamba huna saumu, kwa hivyo tutakaa na njaa. Ni swala pia hilo, lakini hayo tutayazungumza inshallah kukihitajika. Almuhimu ni kwamba mwezi wa Ramadhani hatufai kusherehekea huwa wamalizika. Miezi yote tusherehekee, hata mfungo tatu tusherehekee kwamba wamemalizika, lakini Ramadhani tuwe na huzuni kwamba wamalizika. Na kwa nini tukasema hivyo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi atuambia, man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu, yeyote mwenye mahaba, mwenye kupenda kukutana au kutangamana na Mwenyezi Mungu, basi na Mwenyezi Mungu apenda kukutana na yeye. Wa man kariha liqa Allah, Kariha Allahu likaahu, mwenye kuchukia asipende kukutana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huchukia. Ndio maana wakati wa mtu kukata roho, mtu akikata roho, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Kama kuna mtu atafanya hiyo kazi na ifanye. Kuna waja wema wanapotolewa zile roho, watolewa roho kama aliyewekwa kwenye friji, yani friji ambalo haliyawashwa ile moto mkubwa, sio friji ile ambalo lagandisha, yani ubaridi kwa wakati wa joto, ama amewekewa mafeni na air condition, yeye astarehe. Muumini akitolewa roho, hadithi katika hadithi. Kafiri akitolewa roho, Mwenyezi Mungu hujalia wale malaika wakawampiga, yadhribuna wujuhahum wa adbarahum, wampiga nyuso zao na mgongo wao. Aambiwa toa roho ama toka na roho, na wewe waanza adhabu leo, utaendelea mpaka siku ya Kiyama. Kafiri. Kwa nini? Kwa sababu akionyeshwa ile makalio yake motoni pale, mtu akikata roho ikiwa ni mja mwema, utamuona yuwatabasamu, utamuona ameonyeshwa hurul aini, ameonyeshwa. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi katika hao, tusibakie na kusema tu peke yake. Hii ndio nyumba yako peponi, basi utamuona tabasamu, utamuona amefurahi, utamuona anawiri uso wake. Basi ahabba Allahu liqahu, yeye hupenda kwenda kukutana na Mola wake, na Mwenyezi Mungu hupenda. Na yule mwenye nia mbaya, ima ni kafiri hata si kafiri, lakini ana matendo mabaya, akifanya mabaya tu ulimwenguni, wakati wa kutolewa roho na sallallahu alaihi wasallama, huwa uso wake umekunjika, hana furaha, akimbia, lao ataweza kukimbia, amkimbie yule Israeli asimtoe roho yake. Basi hapo sasa ndo atiwa makonde kwenye uso na kwenye kishogo na mgongo. Tuambiwa wakati huo mtu kutolewa roho, si wewe umetukia kwenda kuonana na Mola wako, umetukia kwenda kupambana na amali zako ulizofanya, basi na Mwenyezi Mungu akutukia. Sasa ikiwa tutafurahikia Ramadhani yamalizika, furaha za dhati. Wajua kuna kitu waweza ukajifanya umefurahi. Mathalan, kuna watu wafanya khitami, watu wafanya sherehe mbalimbali za kuuaga mwezi wa Ramadhani, lakini ndani ya nyoyo zao huwa nyoyo zikilia. Hata kama tuonyesha, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Kuna swala ya Idi itaingia, yahitajika kuswaliwa, au kuna siku takatifu za ayamu tashriki ikiwa ni mfungo tatu, tusihitajia pia tupate baraka zake, lakini tusifurahikie mwezi wa Ramadhani tena tuhuzunike sana. Huu mwezi ukituona tumehuzunika, utakwenda kumwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, mja wako fulani alihuzunika sana mimi kuondoka. Basi ahabba Allahu likaahu wa ahabbahu Allah, Mwenyezi Mungu atampenda kwa sababu yeye ameupenda huu mwezi wa Ramadhani. Wala aksu bil aks, yani na kinyume pia chukulia, ukitukia mwezi wa Ramadhani utatukiwa na Mola wako. Hii ndio mukaddima ambayo tumependa kutoa ama kufahamisha kuhusu mwezi hunu wa Ramadhani hasa. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu atupenda, Mwenyezi Mungu atupenda sana, na ikiwa na sisi tutampenda basi tutafaulu. Lakini tukiwa wajinga, yule anayekupenda sie wewe unaompenda, anayekuchukia wafikiria wewe kwamba akupenda. Mwenyezi Mungu atupenda, wallahu yad'u ila dari salam. Mwenyezi Mungu alimuumba baba yetu akamweka peponi, akamuumba mama yetu Hawa akamweka peponi, akatokea adui. Adui akaenda akamwambia Adam, hal adullukum ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. E Adam, sikupi habari, wacha nikueleze mambo muhimu. Kuna mti hapa peponi ukiula utaishi milele, hutakufa tena, yani utakuwa Mungu. Ndio maana yake. Maana yake kuishi milele kwa Mungu. Na mwanadamu ni mjinga, wanadamu ni sisi. Baba yetu ni huyo, alikuwa mjinga kwa kiasi chake. Mwenyezi Mungu alimwambia usiukurubie huu mti, utakuja kuteseka hapa duniani, utakuja kufunga saumu, utakuja kutafuta nguo zaidi. Aye Adam, kaa peponi, huu mti usiukurubie, hata kama si dhambi, lakini utakupeleka sehemu mbaya. Ukila huu mti utakupeleka sehemu mbaya. Mimi Mola wako nakupenda. Akaja Ibilisi akamwambia, mimi nakupenda zaidi, wewe kula huu mti utaishi milele, alafu utakuwa strong, utakuwa yani mtu sawa. Sio hivyo yani. Basi Adam kwa sababu ni mwanadamu akafikiria Ibilisi ampana swaha, wakasamahuma Inni lakuma minan nasihin, la minan nasihin. Ibilisi aliwaapia Adam na Hawa, wallahi mimi na wanasihi, mimi nawaelekeza mambo mazuri, kuleni unu mti mtaishi vizuri. Wakala mti, Mwenyezi Mungu akawaleta hapa tulipo leo sisi, lakini tulikuwa tuzaliwe huko huko, kwa tuzaliwe peponi, hatuna jua, la yasmauna fiha shamsan wala zamharira, hakuna jua wala hakuna baridi kali. Kwa hivyo angelikuwa tuishi kwa raha, hakuna kutafuta chakula, chakula chenyewe chaja. Lakini kwa sababu tulifikiria huyo Ibilisi atupenda, tukaingia katika kuingia. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani na Mola wa Ramadhani watupenda, tuwapende kidhati, tusipatilize, tupatilize. Siku ya leo ya Ijumaa haijamalizika, tumswalieni Mtume mwenye uwezo wa 1000, 2000, 3000, angalau tukisema juma la mwisho la Ramadhani nilipatiliza swala ya Mtume. Hata istighfari si bora zaidi katika majuma kuliko swala ya Mtume. Istighfari yake usiku, wa bila ashari hum yastaghfirun. Hilo la kwanza. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani watu waga waenda zake, na sisi tuwaambia mwezi wa Ramadhani tutolee salamu kwa Mola wako, tutolee salamu kwa Mola wa kipekee ambaye ametuletea mwezi huu. Twamuomba na mwakani inshallah atuetee na tuwe salama salmini katika Uislamu. Mwenyezi Mungu ametuwekea malaika mbinguni, ametuumbia malaika, walladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilaka waqihim adhabal jahim. Mwenyezi Mungu amewaumba malaika special kwa kazi ya kutuombea istighfar. Wako katika arshi na wako katika mbingu, wamezunguka mbingu. Hao wamwambia Mwenyezi Mungu wasamehe waumini wale waliotubia kwako wewe, wasamehe. Na dua ya malaika bila shaka Mwenyezi Mungu hairegeshi, kwa sababu mwanzo yeye ndio amemwamrisha, kisha hairegeshi dua ya malaika. Na sisi insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atutakabalie. Nataka kuzungumza nukta moja muhimu ambayo pengine itakuwa ni very sensitive, lakini tusipende sana ugomvi, tusipende sana kuteta, kuvutana au kujiona kwamba wewe ndio unaijua zaidi kuliko mwenzako. Nazungumza mada kila mwaka yarudiwa, na kuna mtu amenikumbusha hivi sasa hapo naja huku amenikumbusha kuna swala yaswaliwa Ramadhani ya mwisho, yaswaliwa vipindi vitano. Waswali wale wenye kuswali baada ya swala aljuma, waswali subhi, dhuhri, asri, maghrib, isha fi akhir juma min Ramadhan. Wao wasema kwamba juma la mwisho la Ramadhan huwa ni kafara wa mambo yote. Kwa hivyo watarajia kwamba ile swala yao au swala zao tano walioziswali Mwenyezi Mungu atawasamehe swala zote walizoziacha nyuma. Twawaambia mahalan, yani tusikilize kwa makini. Wale walioiweka hii swala wasikilize kwa makini, na wale wanaoipinga pia wasikilize kwa makini. Walioiweka hii swala au wanaoifanya hii swala kwa kuitakidi haya yanayofuatia si sawa na amekhalifiana na wanazuoni wote. Mwenye kusema kwamba mimi nakumbuka miaka ya nyuma nilikuwa siswali, yani kuna swala kadhaa zimenipita sikuwahi kuswali, kwa hivyo hii ni swala ya mwisho ya Ramadhani itaniokoa, itanilipizia zile swala ambazo nimeziacha. Hilo hamna, wala hakuna mwanachuoni alizungumza hata mmoja. Wote kina Ibn Hajar na wanazuoni wengine, lao wewe uliacha swala mwaka mmoja au miaka miwili au siku moja peke yake au kipindi kimoja, lazima ukilipe kile kipindi, lazima. Hilo hakuna ikhtilafu kwa wanazuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa. La kwanza. Lakini hii swala iliyowekwa katika juma la mwisho la Ramadhani tuipinge ama ni sawa? Hatuipingi wala hatusemi ni sawa kwa maana hii tuloitanguliza, si kweli hivi tulivyozungumza, lakini ni swala iko imewekwa na wanazuoni, hata wachaji Mungu wafanya jambo hili, waswali katika juma la mwisho la leo vipindi vitano kwa nia hii inaofuatia. Lau mimi kuna swala sikuiswali, lau kuna swala sikuiswali, au nilighafilika, nilifanya uzembe na haliko hadhir kwa leo, Sikumbuki swala gani, basi hizi zipindi zitano zitakuwa zimekava ile swala ambayo ulikuwa huijui. Nataka tuelewane vizuri, alafu tutembee pamoja kama ndugu Waislamu, bila ya kugombana, bila ya kuvutana, bila ya kujifanya wewe wajua zaidi kuliko mwenzako. Rabbukum a'lamu biman ittaqa, yeye Mola ndiye anayejua zaidi mchaji Mungu ni nani na mwenye elimu zaidi ni nani. Wewe unaosema una elimu ujue ndo mjinga. Wenyewe watuambia kulli man yad'i fil ilmi falsafatan arafta shay'an wa fatat anka ashya. Yeyote anayedai kwamba ana elimu nyingi na ana falsafa ya elimu, mwambie bosi, mwanamume, msomi, umejua kitu kidogo, lakini ambazo huzijui ni zingi zaidi. Yoyote mwambie hivyo, yoyote mwambie kwamba wewe ulichokijua ni kichache kuliko ambacho hukijui. Tukizungumza kuhusu hili swala, mwakani utakuja na mwakani pengine itakuwa ni hawa generation inayoinukia, watoto wadogo hawakuyasikia haya, lakini ikiwa wameyasikia leo, itakuwa mwakani lile fujo na mvutano na ugomvi umepungua. Swala hii iko, lakini tofauti na vile tulivyoeleza, wanavyoitakidi wale wanaoitakidi kwamba itakuwa ni kafara ya swala ambazo hukuziswali na una hakika hiyo si kweli, ni uongo kwa ijmaa ya wanazuoni. Ukisema kwamba nina shaka, pengine kuna wakati mwanzo mwanzo wa kubalighi, mimi kuna vipindi sikuziswali, sina hakika, lakini basi hii swala ya mwisho wa juma la Ramadhani yaweza kuwa ni kafara ya hilo, yawezekana. Dalili kwa wapi? Iko hadithi, hata kama wanazuoni wengine wasema ni maudhu, kina Ibn al-Jauzi, wengine wasema haina asili. Nataka tusikilizane vizuri hapa, haina asili. Mimi naitwa Jaafar bin Ali bin Muhammad. Babake babu yangu ikiwa simjui, ina maana mimi sikutoka kwa Adam? Tuzungumze mambo mantikia, logical, mambo ambayo yaingia akilini na sheria haipingi. Mimi naitwa Jaafar Ali Muhammad. Babake, yani babake babu yangu ikiwa simjui, je, mimi sina asili? Ina maana babu yangu mwanaharamu? Hapana. Ni mimi ujinga wangu au kasoro yangu nimefanya taksir, sikufika kwa mababu zangu mpaka kufika kwa Adam, ama kufika kwa mmoja katika maswahaba, au kufika kwa mmoja katika Makureshi, au kufika kwa mmoja katika wa Afrika waliotangulia nyuma, au kufika kwa mmoja katika Wahindi. Lazima sisi tulioko hapa msikitini tumefika ama tumepita kwa mmoja katika wale waliotangulia nyuma, ima maswahaba au Makureshi au ni Manaswara au ni Mayahudi. Lazima hilo, haina budi, kwa sababu wewe hukuzaliwa kama Nabii Allah Isa, watoka nyuma huko katika wale waliotolewa peponi, na wewe pia huko. Sasa niambie wewe, babu yako aitwaje? Ukiniambia babu yako, nitakuuliza babu yako wa pili, babu yako mwingine wa tatu, mpaka kwenda tujue kwamba wewe aliyokuleta duniani kabla baada ya Adam ni fulani, kisha ndio ikapita kwa Adam. Hilo hatulijui, nafikiri wengi. Ikiwa hatulijui, yawezekana ikawa mtu nasaba yake imefika mpaka kwa mtume na hajijui. Yawezekana mtu nasaba yake imefika kwa Sayyidina Abubakar na hajijui. Yawezekana mtu nasaba yake imefika kwa Abu Jahal na hajijui. Yote yawezekana. Ikiwa yawezekana haya, logical, si kila hadithi iliyopokewa ikiwa haina sanad, yani haina mshororo au mnyororo mpaka kufika kwa mtume kuwa ya uongo. Hapana, si kila hadithi ambayo haina mnyonyoro ulio sahihi mpaka kufika kwa mtume kwamba hiyo hadithi itakuwa ya uongo ama ni maudhui. Hapana, hadithi yaweza imepokewa na mtu muongo na ikawa ya ukweli, hilo lawezekana. Hadithi yaweza kuwa imekatika watu na ikawa ya ukweli, wa alaihi al-amal inda ulama, na hadithi hiyo ndio inayotumika. Tuzungumze tu tofauti baina hadithi sahihi na hadithi dhaifu. Yaweza kupatikana hadithi sahihi na haitumiwi, na ukitumia utapata dhambi. Yaweza kupatikana hadithi sahihi haitumiwi na wanazuoni wote waliotangulia, na wewe ukiitumia utapata dhambi. Kwa mfano, Mifano ni mingi, lakini kwa mfano kuna hadithi imepokewa sahihi kwamba tunapofanya hakika, yani hakika ni kumchinjia mtoto wa kiume mbuzi wawili au kondoo wawili, wa kike mmoja, mbuzi ama kondoo mmoja. Kuna hadithi yasema baada ya kumchinjia yule hayawani, ile damu wa yule hayawani utamtia yule mtoto katika nywele zake. Na kuna makabila mpaka leo wengine wafanya hivyo, ile damu ya hayawani umtie katika kichwa. Hadithi sahihi, lakini wa huwa bikhilafi al-amal inda al-ulama. Hadithi hii haitumiki, na ukiitumia utapata dhambi, kwa sababu hata ukasema kala Rasulullah kisha ukasema rawahu Abu Daud bisanadin sahih, ukiitumia hadithi hii utapata dhambi na wewe utakuwa ni mtu wa bid'a. Wewe hukuanza kuchukua elimu yako kwa wanazuoni. Huu ni mfano mmoja. Mfano wa pili, kuna hadithi katika Sahih Bukhari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali rakaa 8 Madina na rakaa 7. Alipoulizwa ile Ibn Abbas kwa sababu gani, akasema ataka asiwatie dhiki umati wake. Yaani mimi ndani ya mji, mimi mtu wa Mombasa, ndani ya mji wa Mombasa siruhusiwi kujumuisha swala. Mimi naruhusiwa kujumuisha swala, yani kuzichanganya au pia kukusuru ikiwa niko safari. Nikitoka pale mjini kwenda safari nitaruhusiwa kukusuru swala na kujumuisha, yani adhuhuri na alasiri, magharibi na isha, lakini mjini siruhusiki. Sasa hadithi imepokewa katika Bukhari, katika Muslim, tuambiwa kwamba Mtume aliwahi kuswali Madina raka 8, yani dhuhuri na asri 4 4, na magharibi na isha raka 7, pasina hofu wala safari. Bila shaka safari tumeifahamu hakuna hofu, haikupatikana kwa sababu safari ndani ya Madina hakuna safari, ndio mjini kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni baada ya kupokea hadithi wasema hadithi sahihi, lakini wa huwa bikhilafi almaamuli inda alulama, haitumiki hadithi hii, ila Imam Malik asema ara dhalika kana fil matar, rawahu al-Bukhari wa Muslim, lakini haitumiki. Kwa hivyo enyi wanadamu wapya mliozukia kwa juu, mlokuja mkatuambia hadithi kisihi mimi nitaitumia, hadithi dhaifu siitumii. Wanazuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa hadithi sahihi wameacha kuzitumia kwa sababu zimepingana na aya ya Qur'ani, zimepingana na hadithi nyingine, au wanazuoni hawakuitumia. Tumetoa mfano wa hiyo damu, rawahu Abu Daud. Tumetoa mfano wa kujumuisha swala ndani ya Madina, yani ndani ya mji wako bila ya hofu wala safari, wanazuoni hawaitumii. Leo twasikia kina fulani wameanza kuitumia hii hadithi. Je, wataifanyaje hadithi ya pili iliyopokewa na Abdullah bin Mas'ud katika Sahih al-Bukhari? Hadithi ya pili sahihi imepokewa na Bukhari, asema Mtume hakujawahi kuswali ndani ya Madina ila kwa dharura fulani. Imepokewa na Bukhari. Sasa hii ni ya Bukhari imepingana na aya za Qur'ani, nyakati za swala zina nyakati zake, imepingana na hii hadithi ya Ibn Mas'udi. Wewe leo umekuja umepata kwenye Google hadithi kwamba Mtume aliswali Madina 8 na 7, na wewe uko tayari kufuata bila fikhi yoyote. Yani wewe mubtadi'un dhalun, wewe ni mtu wa bid'a uliopotea. Moja katika mawili, ima wewe ndio umepotea ama Imam Shafi umepotea, Abu Hanifa, Malik, Ahmad bin Hanbal. Ikiwa hawa hawakupotea, basi uliopotea ni wewe. Tumependa tukutoa huu mfano ili waweza ukasema kwamba hadithi haina asili na ikawa inao asili. Waweza ukasema kwamba hadithi inayo asili ni sahihi, lakini wanazuoni wameisusia na hawakuitumia kwa sababu fulani. Tuweni na hadhari, si kila tunaloambiwa kwamba hii ni hadithi sahihi tuitumie. Hapana. Ittabi, Ibn Mas'ud atuambia ittabi'u wala tabtadi'u, ittabi'u wala tabtadi'u, fuateni musizue, fuateni musizue, fuateni mema, musianzishe yenu mambo ya maajabu ambayo watu wa nyuma hawakuyafanya. Kwa hivyo hii ni swala ni sawa kwa wanaofanya, lakini kwa nia hiyo ya kwa kuwa pengine nilikosa swala fulani, Mwenyezi Mungu inshallah taala atanisamehe. Sio kuwa unao hakika lao wewe, mimi nilipobalighi nilikuwa si swali mathalan, waliyadhu billah min dhalik, nilipobalighi nilikuwa si swali mpaka mmefika miaka 30 au miaka 20, ni lazima zile swala ni lazima zile swala nilizoziacha ni lazima nizilipe zipate kuunganisha. Wanazuoni watuambia mtu kama ameshika cheni, cheni yenyewe iko mwanzo huku, alafu katikati imekatika, ukataka kuunganisha mbele, haitakuwa cheni. Swala ni mnyonyoro mmoja kuanzia siku ya kubalighi wewe. Ikiwa wewe yani ni mshindani, basi siku ile ya kubalighi anza kuswali. Lakini Waislamu wameambiwa wawafundishe watoto wao wakiwa na miaka 7. Alimu auladakum salata wa hum abna'u sab'a, wafundisheni watoto wenu wakiwa na miaka 7, alafu tuwapige ikiwa hawataki kuswali wakifika miaka 10. Kwa hivyo wewe hukupata wazazi wa kukufundisha swala mapema miaka 7, lakini ulipofika miaka 15 waanza kuandikiwa madhambi ya kutoswali. Hakikisha swala zote umezilipa ulioanza kuziacha ulipobalighi. Ukiwa ni mwanamume, ukiwa ni mwanamke, utajua wewe namna kujipima, wakati gani ulikuwa katika hedhi, wewe ukiwa mwanamke wakati gani ulikuwa tohara, kwa muda gani utafanya calculation. Kama unavyofanya calculation ya ulimwengu wako, fanya calculation ya maslaha yako ya dini. Kwa hivyo siku zilizobakia 4 ama 5, tukithirisheni na ibada na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku tuonyeshe huzni ya kuuaga mwezi mtukufu huu wa Ramadhani ambao hauna mfano. Alafu kuna siku moja katika mwezi ni bora hata kuliko hiyo miezi 1000, hata kuliko mwezi wa Ramadhani, kwa sababu hii siku moja Mwenyezi Mungu atuambia khairum min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000, na miongoni mwa miezi 1000 Ramadhani pia iko ndani. Kwa hivyo ina maana ikiwa Ramadhani ina siri yake, ina baraka yake, Lailatul Qadri yashinda hiyo siri ya Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu atujalie tuipate ya Rabb, tuipate katika mambo mema, tuipate katika mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kutujenga capacity zetu, yani uwezo wetu na nguvu yetu hono usiku ambao tuutarajia, na kama umepita Mwenyezi Mungu awe ametutakabalia. Haya ndio machache ambayo tumependa leo kuyagusia na pia kutahadharishana. Tusifurahike Ramadhani kumalizika, tuhuzunike, na zaidi tuhuzunike tukiwa faragha na Mola wetu, tulie, tumuombe Mwenyezi Mungu kabuli na aturehemee watoto wetu. Generation inayoinukia ni generation ambayo imepata silaha kali, yani imeelekezwa silaha kali mbaya sana. Mayahudi wanazao, wale ambao hawana dini wana yao, na sisi mababa pia tuna zetu, tumewaekeleza hao watoto wetu. Kwa hivyo ya Rabbi, tukuomba kwa baraka ya mwezi huu mtukufu na wakati hunu uliokurubia kuwa ni wakati wa Sayyidatina Fatima Az-Zahra, uturehemu sisi wazee, uturehemu sisi Waislamu, warehemu vijana zetu na wazee wetu waliotangulia wote, wake kwa waume, na wenye madeni Mwenyezi Mungu inshallah wapewe pesa walipe madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu inshallah wape shifa, poze, wape tuzo ya kuendelea inshallah taala. Na sisi utufahamishe dini yako, tuielewe na tuitumie, tuitumikie. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kama kuna maswala inshallah mawili matatu tujibizane tumalize inshallah. Wakati unaenda sambamba, maliza haraka, sikumaliza haraka. Marhaba. Tayeb. Asante. Swala zuri sana. Na kuna wengine pengine wataka kuliuliza hili swala lakini waona haya. Mwenyezi Mungu akujaze kheri inshallah. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia inna iddata shuhuri indallahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Mwenyezi Mungu ameiumba miezi 12 siku alipoumba mbingu na ardhi. Katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu mitakatifu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, Msijidhulumu nafsi zenu. Alafu imeitwa mwanzo ni miezi mitukufu, kisha tusidhulumu nafsi zetu. Tayeb. Miezi mitukufu, utukufu wa tofautiana. Kuna utukufu wa baba, kuna utukufu wa mama. Mama ni bora kwa mtoto kuliko baba. Yaani mama ana daraja tatu kwangu kuliko babangu. Lakini mamangu ameambiwa pepo yake yeye ni yule babangu, babangu mimi, si babake yeye. Pepo yake yule mama, mama ni mtukufu kwangu kuliko babangu. Lakini yule mamangu ambaye ni mtukufu kwangu kuliko babangu, yeye utukufu wake ataupata kwa baba yangu. Kwa hivyo hii ni dini, ni matini, mtu atakayeingie kwa umakinifu. Lau mama yangu amtukana babangu, na uwezo wa kumwambia mama waweza kuingia motoni kwa sababu umemtukana mume wako. Mimi nikimtukana mama, nikamtetea mama, kamtukana baba, nitaingia motoni kwa sababu ya kumtukana baba na nafasi yake. Kwa hivyo miezi hii minne mitukufu ina utukufu wake tofauti na Ramadhani. Ikiwa tumeambiwa Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, na Lailatul Qadri yapatikana Ramadhani, ina maana hata hiyo kina Rajabu na mfungo kwanza na pili haifiki robo ya Lailatul Qadri, usiku mmoja tu wa Ramadhani. Utukufu wa miezi hii minne, tumeharamishiwa vita mwanzo, yani mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne Rajabu, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne Rajabu. Hii miezi minne ni haramu kupigana vita. Yani lao sisi tuna serikali ya Kiislamu hapa, na Mwenyezi Mungu ailete inshallah ya kheri, ya kutia mahaba katika nyoyo, sio kutukiza watu. Mwenyezi Mungu ailete serikali ya Kiislamu na wenye kusimamia wawe waumini, si mimi na wewe, si sisi yani tulioko ulimwengu huu. Kwa hivyo miezi hii minne, fala tadhlimu fihinna anfusakum, ni haramu kupigana katika hii miezi minne. Ramadhani si haramu kupigana vita kwa sababu haimo katika hii miezi ambayo fala tadhlimu fihinna anfusakum. Lakini katika saumu sasa tumeambiwa hii miezi minne ni sunna kufunga, thawabu zake nyingi, lakini Ramadhani ndio kiboko yao. Ramadhani tumeambiwa ile sunna ya miezi mingine ni kama faradhi daraja yake katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameitukuza hii miezi minne. Ni nukta muhimu, swala lako ni zuri sana. Mwenyezi Mungu ameitukuza hii miezi minne, lakini hakuitukuza zaidi ya Ramadhani. Usiku mmoja tu wa Ramadhani umeshinda miezi yote yote iliyopita. Pili, mwezi wa Ramadhani amali yake ni tofauti na miezi hii mitukufu. Lakini ikiwa ni vita, Ramadhani pamoja na utukufu wake hatukuharamishiwa. Ndio Badri, vita vya Badri vilipigana Ramadhani, Fathi Makka ilikuwa Ramadhani, na vitu kadhaa ilikuwa Ramadhani. Kwa hivyo nadhani umenielewa inshallah taala. Haya, kama kuna swali lingine.
Kama mwezi wa Ramadhani tahajjud, kama hakuna watu ambao kuswali peke yake nyumbani.
Ramadhani tahajjud uswali peke yako nyumbani vipi?
Tayeb. Swali lingine ni kwamba Ramadhani tahajjudi kuiswali peke yako nyumbani vipi? Wallahi kuna swala katika vitabu za fiqh tumeambiwa kuna qismun yusannu fihi aljamaa, kuna na qismun la yusannu fihi aljamaa. Kuna swala za sunna ambazo ni vizuri kuswali jamaa, kama swala za tarawehe na witri katika Ramadhani ni sunna kuswali jamaa tena msikitini. Kuna kigawanyo kingine si sunna kuswali jamaa, nayo ni mfano swala ya dhuha, swala ya witri siku za kawaida ambazo si Ramadhani, qiyamul layli, salatu tahajjudi, si sunna kuswali jamaa. Ila katika mwezi wa Ramadhani kuna baadhi ya wanazuoni wamependekeza kuswaliwa tahajjudi ama qiyamul layli jamaatan. Qiyamul layli ni kisimamo cha usiku na tahajjudi ni swala ya kuswali usiku. Maanake tahajjudi lazima iwe usiku, lazima uwe umelala. Qiyamul layli ndio hiyo hiyo, minal layli fatahajjad bihi. Wajua shida ni kwamba twachanganyikiwa sisi baadhi ya viongozi. Twasema kuna tofauti ya qiyamul layli na tahajjud. Tahajjud ndio qiyamul layli, qiyamul layli ndio tahajjud. Dalili ni hii, ni aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa minal layli fatahajjad bihi.
nafilatan lak, na usiku amka, wa minal layli, ndio hiyo qiyamul layl, fatahajjad bihi, ndio hiyo salatu tahajjud. Kwa hivyo huwa usiku ukiswali usiku, almuhimu uwe ushaswali ishai, ushamaliza swala yako ya isha, umelala. Ama hata kama hujaswali ishai, usiswali tahajjudi mwanzo ukiamka mpaka uswali ishai, kisha ndio uswali tahajjud. Kwa hivyo swala la ndugu yetu, je, twafaa kuswali tahajjudi usiku wa Ramadhani? Twafaa, lakini si sunna, si sunna iliyowekwa na wanazuoni. Hiyo qiyamul layli kuswali jamaa usiku si sunna iliyowekwa na wanazuoni wa nyuma, lakini wanazuoni wa kileo wametuwekea, kwa sababu wanazuoni walituwekea tarawih, ndio sunna ya msikitini, hata kama walichelewa kuswali lakini ni tarawih. Ama kuswali tahajjudi jamaa ama qiyamul layli kuswali msikitini jamaa si sunna ya Mtume, bali Mtume alikimbia, lakini si bid'a, kwa sababu ni jambo zuri, ni jambo la kufurahisha. Mtu akiswali tahajjudi jamaatan msikitini katika mwezi wa Ramadhani atapata thawabu za jamaa, na Mwenyezi Mungu atupe. Mwenyezi Mungu hutafuta njia ya kutupa thawabu. Ikhwat al-iman, nimekumbuka nukta moja kwa hili swala. Kuna mambo mengine ambayo yamtia mtu peponi ya bid'a. Ukweli ndio huo. Mambo mengine ya bid'a yamtia mtu peponi. Usaraha, asaraha raha. Saidna Bilal bin Rabah alionekana na Mtume sallallahu alaihi wa sallam, sauti yake ama nyayo zake peponi. Mtume akashangaa, akamwambia Bilal, mbona nimesikia nyayo zako, sauti yako peponi? Kuna jambo gani walifanya? Bid'a, kwa sababu Mtume hajafanya wala halijui limefanywa. Bilal akamwambia Rasulullah, sikumbuki kwamba nina jambo la zaidi, ila tu mimi baada ya kutawadha ile sunnatul wudhui tunaoiweka ni bid'a, iko katika vitabu ni bid'a, lakini ilianzwa na mtu mwema, mtu mtukufu, na ikawa hapo alipokuwa amefanya. Wacha tuambiane kitu muhimu. Mimi ninalosema la dhihirika na lingine. Kuna mambo muhimu yataka tufahamiane. Tuondosheni fikra za ujinga katika akili zetu. Tuondosheni fikra za ujinga katika mabongo yetu. Na ikiwa hatujasoma au tumesoma hatujasomeka, tusomeni kwa makini. Jambo la khair lolote ni jambo la khair. Jambo zuri ni zuri, baya ni baya. Hata kama lilifanywa wakati wa Mtume, Mtume hakulisikia, lao angelisikia angelipinga, ni baya madamu lilifanywa wakati wa nyuma. Lakini jambo la khairi hata kama halikufanywa wakati wa Mtume, khairi ni khairi. Bilal ameingia peponi kwa sababu ya raka mbili za bid'a. Na katika vitabu vya fikri sunnat al-wudhui imechukuliwa kwa Bilal, haijachukuliwa kwa Mtume. Sunnat al-wudhui imechukuliwa kwa Bilal. Mtume hajaswali raka mbili za udhu. Na mtu kama ana hadithi atuletee. Mtume hajaswali, hakuna hadithi kwamba Mtume alitawadha alafu akaswali raka mbili za udhu, hakuna. Aliyoswali swala ya raka mbili za udhu ni Bilal. Kwa hivyo na walioweka hizi zipindi zitano katika mwisho wa juma la mwisho la Ramadhani wameweka ni jambo la kheri, ni zuri. Wasiseme tu kwamba ni Mtume ameweka, ni jambo zuri lafanyika. Kwa hivyo na wenye kufanya watafanya, ambao hawataki kufanya wasifanye. Kwa hivyo jambo zuri laweza kumtia mtu peponi na ikawa halikuwekwa na Mtume, madamu ni zuri. Saidna Abubakar Siddiq ameikusanya Qur'ani. Saidna Umar akampinga vikali, akamwambia kwa nini tufanye jambo Mtume hajalifanya? Akamwambia wallahi innahu la khair, ni khair, hata kama Mtume hajafanya lakini ni khair. Kwa hivyo ametumia kifungu cha khair. Sasa wewe unalofanya lolote la khair, almuhimu liwe katika dhawabit, liwe katika kanuni ya mambo ya kisheria ya kidini, lisiwe limetoka katika kanuni. Fanya lolote, fanya ukitaka kufanya hili, ukitaka kufanya lile. Yani mathalan tuna dua hadithi dhaifu, hata Muhammad bin Abdul Wahhab amepokea hadithi katika kitabu chake Adabul Mashi ila Salat, Adabul Mashi ila Masjid. Kuna hadithi Allahumma inni as'aluka bihaqqi sailina alayk wa bihaqqi raghibina ilayk wa bihaqqi mamshaya hadha ilayk fa as'aluka an tunqidhani min an-nar wa tudkhilani al-janna, mpaka mwisho. Yeye aitwa fa inni lam akhruj batiran wala ashran wala riyaan wala sum'a bal kharajtu ittiqaa sakhtik wa ibtighaa mardatik, mpaka mwisho. Hadithi ni dhaifu.
Na imedhoofishwa na wanafunzi wa Albani na wengine, na yeye mwenyewe Albani. Lakini Muhammad bin Abdul Wahhab ameitia katika kitabu chake Adabul Mashi ila Salati ama ila almasjid, ameitia na hakuipinga, hakuna na dhaifu. Kwa hivyo tujaribuni jamanini kutumia hizi siku za Ramadhani, ikiwa tuna ibada nyingine ya kheri tuifanye, tuifanyeni. Mathalan tuna kheri bid'a, tunataka kwenda kuwapatia maskini sadaka hivi sasa hapa msikitini, tukitoka pamoja twendeni kwenye vijumba ambavyo twavijua twazielewa za maskini, kila mtu atoe shilingi 10 10, 50, ni bid'a, ni kheri, tutaingia peponi kwa sababu ya bid'a hiyo. Kwa hivyo ni jambo la kheri, madamu la kheri tulifanyeni. Wale wenye kutupinga mambo ya kheri wataka kutumalizia kabisa huu Uislamu mpaka ubakie, yani hakuna kitu chochote, ni ujinga tu. Yani tukionekana na wale ambao sio Waislamu waseme kwamba hawa hata hawaeleweki, hawana maendeleo, hawana future ya kueleweka. Kwa hivyo ni kifungu tu muhimu tumependa kukigusia baada ya swala ya ndugu yetu. Mwenyezi Mungu atusamehe ikiwa tumezungumza kwa ukali, lakini ni nukta muhimu. Khairi tutafanya, na tuwaomba ndugu zetu Waislamu tufanyeni khairi hata kama mtume hakuifanya, lakini isitoke katika zifungu. Bid'a ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amezuia au mtume amekataza, hiyo ndio bid'a. Lakini ambalo mtume hakukataza, kama kutandika mazulia haya, mtume hakutukataza, lakini bid'a, lakini ni kheri. Mtu atasikia raha, atalala. Wangapi wamelala hapo kwa kusikia raha? Ni bid'a, lakini ni kheri, ni bid'a ya kheri. Hizi zitu ambazo tutia dhiki, utuumiza masikio hapo, bid'a, lakini ni kheri. Kuna watu wengine nje usikia jambo la kheri, tufanyeni. Waabudu rabbakum wafa'alu khaira, tumwabuduni Mola wetu kwa zile tuliofaradhiwa. Ni aya ya Qur'ani. Swala za faradhi, swala, sunna, saumu za faradhi na mengine. Kisha wafa'alu khaira, mambo mawili tofauti, different. Waabudu rabbakum wafa'alu khaira, muabuduni Mola wenu mfanye na khair. Kwa hivyo ina maana kuna ibada tumepokea, kuna na khairi hatujaipokea, tunahitajika sisi tuiandishe, tuendelee nayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaba.
Swali
Ngoja mwanzo, wakati wenu umaliza saa ngapi ni?
witri msikitini na amesema ni sunna kuswali witri jamaa.
Naam.
Sema ni sunna kuswali witri pamoja na jamaa, na ambiwa wataswali tahajjud usiku.
Yani tahajjud.
Sasa mtakuwa mswali vipi sasa?
Yani nimekusudia kwamba si sunna ambayo imewekwa na Mtume. Yani hii qiyamul layli kuswali misikitini jamaa, si sunna imewekwa na Mtume. Na sunna tulivyosoma sisi Waislamu, manake jamaa, kuna watu watakutuchanganya. As-sunna, maana sunna katika mustalah al-hadith, katika zitabu za fiqh, kullu fi'lin au qawlin au takririn au sifa nusiba ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Maana ya sunna ni kitendo au neno au makubalio ya Mtume au sifa zake Mtume, lakini imenasibishwa direct kwa Mtume. Ililofanywa na Abubakar si sunna, ni zuri. Ililofanywa na Umar si sunna, ni zuri. Ililofanywa na Bilali na Ali na Uthman ni zuri, si sunna. Hiyo ndio asili katika fikra. Kwa hivyo mimi nimejibu kwamba tahajjud jamaa au qiyamul layli jamaa si sunna, kwa sababu Mtume hakufanya. Lakini wanazuoni wameruhusu, ikiwa kuanzia maswahaba, ikiwa kuanzia tabiina wameruhusu, ni jambo zuri. Kwa hivyo mtu akifanya atapata thawabu. Naam.
Kama umeswali witri baada ya isha,
Witri. Naam.
alafu atakuwa usiku kuswali,
Oh, kwa hivyo swali lako ni lingine. Yaani mtu ameswali witri baada ya isha, kisha ameamka usiku baada ya kuswali tahajjud kuswali witri, si ndio? Ndio hizo swala. Yaani kuswali witri mara mbili kwa siku.
kuswali tarawih na witri, kama uswali tarawih ukaswali na witri, alafu wewe ukalala usiku,
Naam. Ehe. Oh, tayeb. Kisha baada ya tahajjud ukaswali tena witri.
ukaamka usiku, waweza kuswali sunna tahajjud, sio?
Tayeb. Asante. Nimekufahamu sasa. Yaani katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia la witrani fi leila, mwanzo hakuna witri mbili katika usiku mmoja. Ikiwa mimi nimeswali tarawih kisha nikaamua kuswali na witri, alafu nikaenda nikalala, bahati nzuri nikaamka nikaswali tahajjudi ama hiyo qiyamul layli, je, nitaswali witri? Usiswali witri. Witri ushaswali na witri ni mara moja. Lakini wanazuoni wametuwekea jambo lingine.
Si baya. Wametuambia madamu ushaswali witri raka tatu, basi swali tena raka moja kwa nia ya witri, uivunje ile witri ya nyuma, itakuwa ni shafia. Kisha utakuwa na uwezo kuswali tena witri mpya, una uwezo huo, lakini haina haja kuitia dhiki. Ikiwa wewe ushaswali witri na Mtume atuambia witri moja yatosha, siku moja ikitokea sawa, utakuwa ushaswali, haina haja kuitia kwenye dhiki, kwenye tafshani ama ikhtilafu kwa wengine hawakulikubali. Hili ni bora zaidi. Nadhani ndio swali lako lilikuwa ni hili. Ukiamka kuswali tahajudi usiswali witri, lakini unao uwezo wa kufanya hivyo tulivyosema, uivunje ile witri ya nyuma uswali witri mpya. Wabillahi tawfiq.
Naam,
Marhaban habibi.
ile masala ya kukidhi swala, kulipa swala.
Naam.
Sasa kuna watu pengine wajua idadi wanaoacha zile swala kwa muda wa wakati, wale tumeambiwa watalipa zile swala zao zote. Je, kwa yule ambaye hajui nitaswali swala hii atalipa vipi?
Tayeb. Tayeb. Swala limeulizwa na mwalimu wetu hapa Al-Habib Ali ni kwamba hapa tumeambiwa kwamba kuna masala ya kulipa swala. Mathalan mimi kutoka nilipobalighi alhamdulillah sijata swala, lakini kama niliacha swala mwanzo mwanzo wa kubalighi, nilianza kushikilia mambo ya dini na miaka 20 ama 30. Hiyo ni sawa, nitakuwa naelewa miaka kadhaa mimi nitalipa swala yangu kwa miaka hiyo, lakini sikumbuki ni miaka mingapi au sikumbuki ni swala ngapi nimeziacha, nitalipa vipi? Wanazuoni walivyotuelezea, utalipa kwa kuitoa shaka, ihtiyatan. Kwa mfano mimi naweza kusema kwamba ni baina ya mwaka au nusu mwaka, basi tukulia ile mwaka kwamba wewe ni mwaka mzima. Bila shaka ulipokuwa matata wajijua wewe ilikuwa ni muda gani. Hata kama umechanganyikiwa itakuwa ni kidogo tu, lakini aghlabia, asilimia kubwa utakuwa wajifahamu. Kwa hivyo utajitoa shaka ule muda ambao kwamba yawezekana ukawa ni hunu, lakini sina hakika. Kwa hivyo ile ambayo yawezekana ni hunu ndio utalazimika wewe uzilipe. Mfano wake huo ni mimi nimeacha kipindi kimoja, hii imetajwa kwenye fiqh pia na kwenye usulul fiqh. Kuna kipindi kimoja jana mimi sikuswali, lakini sikumbuki ni kipindi gani. Jana kuna kipindi kimoja sikuswali, lakini sikumbuki ni kipindi gani. Je, utariski tu, utachukulia tu, pengine ni alasiri, mimi nitaswali alasiri, pengine ni dhuhuri? Hapana, umeambiwa ni lazima, si khiari, ni lazima. Madamu umeshindwa kutambua ni kipindi gani, lazima uziswali zipindi zitano. Madamu una hakika ni kipindi kimoja lakini hujui ni kipindi gani, lazima uswali vipindi vitano. Huna choice, yani huna ikhtiyari, ni lazima uswali. Kwa hivyo na huyu ambaye anashaka kwamba ni muda gani, atatukulia ule muda wa kuitoa shaka kwamba mimi nina hakika hapa mmezilipa. Nadhani liko wazi, liko swali.
Swala lenye watu wengi katika zakatul fitri kutoa pesa na bila ya kujua ni madhhabu katika madhhabu gani wala nini.
Marhaba. Tayeb, asante.
Je, ukitoa pesa bila ya kukalidi madhhabu ya Shia?
Asante. Swala lingine la muhimu sana ni kuhusu zakatul fitri. Tumeambiwa mwanzo kuna misimamo miwili mikali. Kuna watu wana misimamo, jana nimesikia video moja asema kwamba mtu akitoa pesa katika zakatul fitri zaka zake haziswi, kwa sababu hatukupokea kwa Mtume kwamba Mtume alitoa pesa. Mtume alitoa tende na ngano zakatul fitri. Ni kweli ana haki ya mzungumza maneno hayo, lakini hana haki ya kuwaingilia wanazuoni. Anao haki kusema kwamba Mtume alitoa tende na ngano. Hana haki ya kusema kwamba mwenye kutoa kitu kingine haitoswihi zakatul fitri, kwa sababu la kwanza, Imam Shafi hakulazimisha tende na ngano, hakuna hilo katika zakatul fitri. Imam Shafi asema min ghalibi kuti baladi, bid'a. Ibara hii ni bid'a. Zakatul fitri utatoa aghlabia ya chakula kinacholiwa kwenu. Mfano hapa Mombasa watu mara nyingi wala mchele, kwa hivyo zakatul fitri lazima iwe mchele. Ni bid'a, ni sunna? Ni bid'a. Lafaa alifai? Lafaa, bali ni lazima. Kwa nini kuwa lazima? Kwa sababu wanazuoni wametuambia lazima. Wanazuoni wametukulia wapi? Wanazuoni wana mambo manne muhimu kwao. Wana kitabullah, wana sunnatu rasulillah, wana kiasi chao. Sisi hatuna uwezo wa kufanya kiasi.
Kisha wana ijtihad yao, wao wana ijtihad. Sisi hatuna ijtihad, hatuna uwezo wa kusema tutakalo. Kwa hivyo wewe ambaye ni kama mimi kusema kwamba ni makosa kutoa pesa, hustahiki kusema hilo, hustahiki, kwa sababu utakuwa umemkosea adabu Imam Shafi, na Imam Shafi ni mwanachuoni akubalika ulimwengu mzima. Yafaa kutoa isiyokuwa tende na ngano. Dalili ni Imam Shafi, la kwanza. La pili, kuna watu wachanganya wao wenyewe, wajichanganya na zakatul fitri, watakuwa hawajatoa, watoa pesa lakini watakuwa hawajatoa. Ni kweli Imam Shafi hakubali mtu kutoa pesa kima, yani hakubali, na Imam Ahmad bin Hanbal hawakubali, lakini alimamu Abu Hanifa akubali kutoa pesa, lakini kima chake ni kilo 3. Ikiwa ni mchele utatoa kilo 3, ikiwa ni ngano kilo 3, ikiwa ni tende kilo 3. Lakini hakikisha umejitoa shaka. Ikiwa wewe wafuata Abu Hanifa kwa masala haya, hakikisha umejitoa shaka na kwa Imam Shafi. Umejitoa shaka kwa Imam Shafi. Mathalan, usitoe tende ukiwa uko Mombasa. Abu Hanifa akubali kutoa kima cha tende ama ngano, lakini wewe usitoe tende ukiwa Mombasa. Toa kima cha mchele, kwa sababu utakuwa umejitoa shaka kwa kile kima umetukua mchele. Ndio madhhabu ya Imam Shafi. Umeenda sehemu nyingine kwa liwa kidheri, yani chakula cha aghlabia ni kidheri, itakuwa ni kidheri kilo 2 ndio utoe katika hiyo sehemu. Sasa kwa Imamu Shafi utatoa kile kidheri. Naam.
Yale mabura.
Naam. Yaani si kidheri chenyewe, maana huwa kabla kupikwa kile chakula. Pengine ni buru na maharago kwa pamoja, ikiwa wao watumia hivyo aghlabia utatoa hivyo, sio kwamba ati wapikie alafu wapelekee. Hayo masala mengine. Sasa huyu alimamu Abu Hanifa kuna kauli yasema lazima iwe ni ngano ama tende. Iko kauli pia hiyo. Kwa hivyo ina maana ukitoa kile kima pia kwake yeye utakuwa umegonganisha kauli zake mbili. Lakini kwa sababu dini yetu ni pesi, waman kallada aliman laki Allah saliman, mwenye kumfuata mwanachuoni mchaji Mungu muelewa atampata Mwenyezi Mungu salama. Ikiwa watu watakutoa kima, madhhabi yetu haisihi madhhabi ya Imam Shafi, madhhabi ya Alimamu Ahmad bin Hanbal hayasihi. Lakini kwa Abu Hanifa hakikisha umetoa zaidi ya kilo 2. Ukienda kuuliza mchele bei yake, ukaambiwa mchele kilo 1 ni shilingi 200 mfano, wewe ukatoa 400 ya kilo 2, ukatoa pesa ya kilo 4, yani ukatoa pesa kilo 2 400, haitosihi kwa Imam Shafi, haitosihi kwa Abu Hanifa. Narudia tena, muhimu. Mtu ametoa kima cha mchele kilo 2, lakini kima, tutakwambia wewe zakatul fitri zako hazikusihi. Kwa nini hazikusihi? Kwa sababu Imam Shafi kwake hairuhusiki kutoa kima, hataki kutoa kima. Umemfuata Abu Hanifa, Abu Hanifa kwake kima ni kilo 3. Kwa hivyo nenda katafute tena hizo pesa uongeze, ndio utoe umpe maskini. Yaani kima cha kilo 3. Kilo 3 ni ngapi utajua wewe, kila mwaka yabadilika na wewe ndio utaelewa zaidi. Ni nukta muhimu. Haya ndio mazungumzo ya wanazuoni wanavyozungumza. Mimi leo nikienda kutawadha pale, nikaosha uso, nikaosha mikono, nikapukusa kitu hapa tu kidogo, nikaosha miguu, alafu hati mimi ni msomi sana, nimetoka hapo nje nimeguswa na mwanamke au mke wangu, nimeenda mke wangu amenishumu au mimi nimemshumu mke wangu, niseme oh, mimi nina udhu bwana. Nani alokuambia una udhu? Ah, si madhhabi ya Abu Hanifa bwana, Imam Ahmad paka matamaniwa. Manake tutazungumza Kimombasa mengine haya, mara nyingi hupatikana huku Mombasa. Madhhabi ya Ahmad bin Hanbal, ukimgusa mwanamke kwa matamaniwa udhu wako utatanguka. Abu Hanifa hata kama matamaniwa.